Tumepatwa na majanga makubwa ambayo tukutegemea. Haya majanga yametupata hapo kuanzia saa 10 mpaka sasa tunahangaika. Tunaombeni mtusaidie. Na hii changamoto yote inapatikana kutokea na miundombinu. Miundombinu, madaraja ni machache, hayapitishi maji inavyotakiwa. Madaraja yetu ni machache, maji yanaenda na gota ziwani yanarudi kulingana na madaraja. Kwa hiyo madaraja mtusaidie, walau tupate madaraja mengi ya kuweza kupita na mitaro pia itengenezwe. Hali sio shwari kwa kweli, hali sio shwari, na mpaka sasa naona bado kuna wengine wameugua, wako huko wamepelekwa, mmeshachukua wengine na wengine bado wanahangaika. Watoto wamepotea, madaftari yameenda na maji, vitu vimeenda na maji.
Nyumba zimeenda na maji, vyombo vimeroa. Alafu changamoto kubwa, karavati zetu huwa hazifanyiwi usafi. Hiyo inaelekezea kuongeza changamoto za haraka mvua kipindi tunaponyesha. Alafu na daraja zinazotengenezwa karavati vinatengenezwa finyu mno kiasi kwamba muda mfupi tu vinajaa, vinafurika, maji yanaingia kwenye miji za watu.
Kwa nimelala nikaja nikashtushwa na jirani yangu kwamba mkeni jamani, mmekufa, maji yameshaingia ndani ya nyumba. Kweli nikafungua tukakuta maji yameshaanza kuingia ndani ya nyumba, tukakimbia. Tulivyokimbia tukashtua tena jirani zetu ambao walikuwa bado hawajapata taarifa kama hii. Jamani, mimi kama mimi naomba serikali iweze kutusaidia miundombinu.
Ni kipindi cha pili sasa mafuriko haya. Kipindi cha kwanza yalifanyika hadi mpaka waliua mtu hapa. Lakini sasa angalia hii hali tena imerejea. Lakini tulikuwa tunaiomba serikali yetu tukufu iweze kutusaidia.
Kuna baadhi ya watu ambao tayari wameokolewa na baadhi yake wako hospitali. Tathmini kamili ya idadi ya watu kwa awali ni watu 11 na watoto 20, lakini tutaipata baadaye kama kutakuwa kumejitokeza. Isipokuwa miundombinu ya nyumba nayo imepata madhara pamoja na miundombinu mingine kama barabara kukosa wananchi kuweza kupita katika shughuli zao za kijamii. Wito wangu kwa wananchi, kwanza, wakati inapotokea tukio lolote lile, liwe la maokozi au la moto, tunawashauri watumie namba ya dharura 114.
TANROADS, TARURA na taasisi zinazohusika na miundombinu, ni lazima tuchukue hatua ya kuhakikisha kwamba tunaboresha na tunajenga miundombinu yetu ili iendane sambamba na inapotokea changamoto kama hizi miundombinu yetu iweze kumudu. Lakini nitoe pia rai kwa wananchi, wakati mwingine tunaweza tukawa ni sehemu, wapo wananchi ambao wanachukua uchafu wanaenda kutupa kwenye maeneo ya mitaro, lakini maeneo ambayo maji huwa yanapita. Maana hata hiyo midomo yenyewe unakuta mdomo mdogo, alafu mdomo huo huo mdogo bado kuna uchafu umerundikwa hapo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa rai na kuwakumbusha wananchi wenzangu kuacha kutupa matakataka, uchafu kwenye mitaro, lakini kwenye maeneo ya vyanzo vya maji. Ni jukumu la serikali kuhakikisha tunaweka miundombinu rafiki. Ni jukumu la wananchi kuhakikisha mitaro na maeneo mengine yanaendelea kuwa safi, lakini ni jukumu la wananchi kuhakikisha kwamba hawajengi kwenye maeneo hatarishi kama kwenye mikondo ya maji. Hili ni jambo la msingi, ni jukumu letu. Tukishirikiana kwa pamoja, niwahakikishieni changamoto kama hizi tutazipunguza kama sio kuzimaliza kabisa.